Imetanda katika wadi ya Chaani, kijiji cha Matangini, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, kufuatia vifo vya watu wawili vya kutatanisha. Wakizungumza na wanahabari, wakazi wa eneo hilo wamesema wawili hao wameonyesha dalili za kufura na kujawa na malengelenge, huku ngozi yao ikiwa kama imechomeka.
Unapata tu mtu amefariki, amfura na yuanuka. Sasa hii tatizo kama jana tumpata watu wawili, ya leo pia imetokezea hivyo hivyo. Sasa hatujaelewa tatizo nini. Hilo tatizo.
Pengine alofariki walikuwa watu waume ama wake ama nini?
Walikuwa wanaume, lakini ukiangalia pia amefurafura, wamefurafura zile kaa ambaye ni tiche maji, afu yatoa kama yani
Wanaume wawili na mwanamke mmoja. Yani kama ambaye amechomeka.
Kama amechomeka hivi, so tite maji ndio zinafurisha.
Mtu amekufa kwa nyumba, unaweza muona kama leo fika kesho amekufa na tayari ananuka. Sasa hatujui, na ukiona amefura vitu kama maji maji, ni kama amechomeka na maji moto. Sasa hatuelewi ni ugonjwa gani. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama waweza leta hata kama ni chanjo ama usaidizi tupate kusaidiwa.
Pengine
Tumepata ripoti jirani wetu kijana ambapo ni jirani wetu ambapo si mbaya na hakombani na mtu, amekufia ndani ya nyumba. Tukauliza, mbona siku 3 amekufa, hamwezi kujulia mtu anakaa namna gani? Kwa hivyo kwa hiyo nyumba tumepata jana mtu amekufa, ni kijana mzuri, ana bibi yake na watoto wake watatu. Kwa hivyo jamani, twaomba hii mtaa yetu wa Kipevu tupendane na twende kanisani tukimbilie Mungu.
yule.
Kwa siku watu wanakufa wawili wawili, na hatujui ni kitu gani kinaendelea. Juzi walikufa wawili pale chini, juzi walikufa wawili kule juu, jana mwingine akakufa hapo tena. Wako na nini ile matoatoto kama wamechomeka, lakini hata sijui ni kwa nini wako hivyo, iko hivyo. Tunaomba serikali tusaidie.
Wakazi hao wameiomba serikali kuingilia kati na kutatua kitendawili hicho ambacho wakati huu kuna mkurupuko wa ugonjwa wa Mpox.
Serikali kuu na county government kidogo waje mashinani, tuhamasishwe pia tuwafanye uchunguzi wajue maybe kuna kitu, kuna mkurupuko wa maradhi ambayo yanaendelea na hatujui. Ni vizuri pia waje wafanye udadisi vizuri ndio tujue kweli ni nini ambacho kinaendelea. Wanakufa kwa magonjwa ya kawaida ama kweli hizi symptoms zinazojitokeza kuna jambo lingine ambalo ni la zaidi.
Miili ya walioaga dunia inahifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali kuu ya mkoa wa Pwani. Ali Vincent, Benvin TV.